Kwa hivyo lau kana aradhan qariba, ai lau kana maduu ilaihi ghunman, lau kile ambacho wameitiwa ni kwenda kuchukua ghanima, qariban, zilizokuwa karibu, sahala almanali, zina wepesi wa kupatikana, wa safaran qasida, alafu safari ikawa ya kati na kati, sio ndefu hata hivyo, wa safaran wasatan laisa bibaidin, siyo safari ya mbali. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake latabauka, hawa wangelikufata. Na hili mpaka leo katika jambo lolote lile ambalo lina maslahi ya dunia, walio wengi wakiambiwa wanaingia kutaka hayo maslahi ya dunia, lakini kama jambo lina maslahi ya akhera ni wachache sana kudumu katika jambo hilo la maslahi ya akhera. Kwa sababu gani? Walio wengi akili zao zimejengeka wapate hapa duniani. Ndio maana katika mambo ya kheri haya unatukuta wachache, sawa eh? Kwa sababu unakuja hapa, ukiondoka unakuja kama ulivyokuja, sio? Unakuja kama vile unaondoka kama ulivyokuja. Hakuna shilingi 10 unayoongeza, hakuna shilingi 200 unayoongeza. Pengine wakati mwingine wewe unatakiwa uchangie shilingi 1,000 kwa sababu ya taa za msikiti na wasafisha msikiti, tabu. Lakini ingelikuwa wallahi wabillahi, msikiti huu kuna tajiri, wakati wa kuingia darasani pale ikawa wakati wa kuingia wanaweza wakaingia wengi wakatoka, lakini baada ya darsa kila aliyeshiriki darsa abonyeze kitufe pale kiwe kina rekodi, alafu wakati wa kutoka kila mwana darsa apewe 10,000. Huu msikiti usingetosha. Wallahi wa billahi, hilo ni neno la haki, usingetosha huu. Kwa sababu gani? Ingelikuwa aradhan qariba, maslahi yangelikuwa ya papo kwa papo. Kwa hivyo watu wangeliyathamini mapato ya shilingi 10,000 kuliko hii tunayopita sisi hapa, ndiyo njia ya kwenda peponi. Mtume anatuambia likulli shay'in tariqun, kila kitu ili ukifikie upate njia yake upite. Akasema wa tariqul jannati alilmu, ukitaka kwenda peponi na ujinga huwezi kwenda peponi. Mjinga haingii peponi. Nakwambia tena, mjinga haingii peponi, kwa sababu mjinga hawezi kumwabudu Mwenyezi Mungu, na asiyemwabudu Mwenyezi Mungu haingii peponi. Hii ndiyo njia ya kwendea peponi. Sawa. Tayib, lau kana aradhan qariba, lau ingelikuwa mapato yale yanayopatikana katika ghanima, yale mapato ya vitani baada ya Waislamu kushinda, yangelikuwa qariban sahala almanali, mepesi ya kupatikana, wa safaran kasida, na safari ikawa ya kati na kati, siyo safari ndefu hata hivyo, wasatan laisa bibaidin latabauka, hawa wangelikufata. Wanafiki hawa anawazungumza Mwenyezi Mungu eh? Wanafiki wangelikufata, ai la kharaju maaka, wangelitoka pamoja na wewe, la liwajhi llah, wasingelitoka kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, bali wangelitoka tamaan fil ghanimati, kwa lengo la kupata yale mapato yanayopatikana kule.